Hisia zako zisiwe kubwa kuliko ufunuo wa Mungu ndani yako. Mungu anaweza akakupa ufunuo juu ya mahali fulani au juu ya mtu fulani, na kwa sababu tu ya maumivu ya hisia yakakufanya ufunuo wako ukazimwa. Please, let your revelation be bigger than your pain. Let your revelation speak louder than your pain. Some of you here mmeingia kwenye mahusiano because maybe God told you something. Kuna ufunuo Mungu amekupa juu ya mtu, juu ya mpenzi wako, juu ya mkeo, juu ya mmeo, juu ya bebi wako, au juu ya huyo partner wako wa biashara. And then along the way kuna maumivu anakuletea au amekuletea au anakuletea. And then when your pain becomes bigger than your revelation, you are missing out. Because according to God, Mungu anaangalia purpose of your union than whatever that is going through now. Be very careful. Uwe makini unapomwambia mtu Mungu amekwambia, au unaposema hivi Mungu ameniambia. Ushawahi kuona ile hivi Mungu ameniambia huyu ni mke wangu? Unamuoa, unamwambia kabisa na mchungaji wako, baba mchungaji, huyu Mungu ameniambia. Unakoma na mchungaji anasema hewala, hamna noma. Bwana na akubariki. Bwana na akuwati? Akubariki. Mchungaji bila pressure anawafungisha ndoa. Mnaingia kwenye harusi, haleluya. Mnapata katoto ka kwanza, katoto ka pili, mambo yanatokea, unasema hivi ndio huyu. Maumivu anayokuletea huamini macho yako wala masikio yako wala pua yako, huamini chochote. Ghafla tunakukuta barabarani very well divorced. Tunakuuliza swali, vipi? Ah, yule ni mbwa, mbwa yule. See, this is the reason why watoto wa Mungu wengi maisha yao, hatima zao hazitimii. Mandoto makubwa walionayo yanaishia hewani. Wakati mwingine mapito yanaruhusiwa kwenye maisha yetu. Mungu anatupima how strong my voice is in your heart.
Yes.
Can you really still obey me even in the midst of your pain?
Yes.
Mungu alipowaambia wana wa Israeli watoke Misri waende nchi ya Kanaani, njia aliyowapitisha alijua ina bahari ndani, ila alinyamaza kimya, hakuelezea bahari. Walipofika kwenye bahari, kikwazo kimetokea, hey Musa, umetuleta huku tufe, baba turudishe. But you know what? God knew. I wanted to see even in the midst of the sea blockage. Bado mtasema kwamba Mungu mithali ulituambia, we know there is a way. Unafahamu mmefika baharini pale, hamuoni njia, lakini sasa hivi Mungu wewe sio mjinga, ulipotuambia tupite hii njia, there is a way, you had the way.
Yes.
It is impossible kukosa njia. That's why Moses is crying. Anamlilia Mungu, anasema Mungu, hey, siwezi. Mungu anamwambia no, waambie waendelee mbele. Wapitie njia ipi baba? Hapa hajamwambia waambie wapitie kulia au wapite kushoto. Waendelee mbele. Meaning hapo hapo mnaposema hamna njia, mbingu inaiona njia.
Amen.
Angalia wengine mlivyolaani biashara zenu. Mnasema yani hii idea Mungu amenipa. Unalizia shoga zako wa fellowship. Yani wapenzi wa mama Kitumbwe, yani Mungu amenipa wazo kubwa. Sio kwa kuta wapendwa wanaelezea mawazo yao. Unasikia Mungu akanisemesha, Mungu akaniambia, Mungu akanielekeza. Mungu, jamani muende pole pole na huyu Mungu. Mungu abadilishi alichokuambia kwa sababu eti mazingira yamebadilika.
Yes.
His word remains intact. Mtaikuta bahari mbele, my word still says mtapita. Sisi ndio tunabadilisha mambo Mungu aliyotuambia eti kwa sababu mazingira.